Yaani sasa ukizungumza kwa ni wakati gani ndoa inatambulika, sisi tunasema kwanza mamlaka pekee ambayo imehalalishwa kwa ajili ya kuifanya iwe ndoa ni serikali.
Okay.
Sawa? Ni serikali.
Serikali.
Ukienda kwenye sheria inakwambia sijui customary, sijui Islamic, sijui Christian, sijui wapi, hizo they are just ceremonies. Yaani nyinyi mnaamua mka ceremony wapi hiyo ndoa yenu, lakini cheti mnachokipata ni cheti cha serikali.
Cha serikali.
Serikali.
Ndio maana hata unapoenda kudai haki zako, kwa mfano wewe unasema mimi nina mke na watoto, unaenda kudai stahiki zako serikalini, sijui wapi wapi, utakuomba cheti cha serikali. Ukituletea cha kitamaduni tutakikataa, tutataka cheti cha serikali.
Serikali.
Kwa hiyo ukishatuletea hicho tutasema sasa huyu mwingine ambaye anasema kwamba mimi nilikaa naye miaka 2, hiyo tunaita ni presumption of marriage. Lakini inatokea wakati gani? Wakati inayotokea ni pale nyinyi mnapotaka kwenda kugawanya mali. Sawa. Lakini pia kupata kila mmoja kupata haki yake. Kwamba mtu ambaye anatakiwa kugawana mali kwenye familia ni mke na mume, ikitokea wamepeana talaka. Sio? Lakini sasa wewe hukuwa mke wangu na kugawiaje mali zangu?
Sasa ndio hapo
Mke anasema mimi nimeishi naye miaka 2. Sio?
6.
Ila mimi nasema huyu mimi sijaifunga naye ndoa.
Hatuna cheti.
Yes. Hatuna certificate. Kwa hiyo tunapokuja sasa, sheria inapokuja kumlinda huyu mama ni kwamba kama mlishaweza kukaa zaidi ya miaka 2, tunasema mka acquire ile reputation of neighbors, kwamba majirani zenu wakawa waona mnatoka ndani mnaishi kama mke na mume, yani wewe unafanya shughuli zote za kimama nyumbani, mnapotoka mnatoka kama mke na mume, mnavoishi kama mke na mume, basi tuna assume kwamba mlikuwa mmeoana. Lakini tu ni kwa issue ya kugawana mali, kwamba wewe una haki ya kupata mali zako kama mtu ambaye alikuwa ni mke kaolewa.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.